jeje ya solo. Kipimo, urefu. Urefu huu utachukua urefu wote ambao ni inchi 56, utatoa hafu ya juu inchi 16. Kwa ukichukua 56 ukitoa inchi 16 utapata inchi 40. Kwenye inchi 40 hizi ulizopata kwa upande wa urefu utajumlisha na inchi 2 kwa ajili ya kushonea juu na chini. Baada hapo utatakiwa uwe na mzunguko wa hipsi ambapo kwa hapa ni inchi 40, hipsi yetu ni inchi 40. Vile vile utatakiwa uwe na mzunguko wa kiuno unapovalia jeje yako. Kwa hapa mzunguko wa kiuno ni inchi 32. Kwa baada ya kuwa na vipimo vyetu hivi, urefu inchi 42, mzunguko wa hips inchi 40 na mzunguko wa kiuno inchi 32. Kwa sababu hii inakatwa kwa mtindo wa solo, utafanya hivi. Mzunguko wako huu wa hipsi ndio ambao tunakwenda kukata kwenye kiuno. Hii mzunguko wa kiuno inchi 32, hii ni kwa ajili ya kukata plastiki. Kwa baada hapo utachukua mzunguko wako wa hipsi inchi 40, utaujumlisha, kuna inchi 4 za kushonea. Sawa? Kwa hiyo utajumlisha na inchi 4. Inchi 4 hizi iwe mtu mzima, iwe mtoto, iwe kizee, utajumlisha na inchi 4, kwa sababu hizi inchi 4 ni za kuunganisha ile crotch au msamba. Inchi 2 huku, inchi 2 kule, kwa ujumla ni inchi 4. Kwa hiyo hapa kwenye hips tutapata inchi 44. Hizi ndizo ambazo tunakwenda kukata kwenye kiuno, ambacho ndo kitakuwa kiuno chetu. 44 hii kwa sababu ni solo utaigawanya kwa 4. Kwa 44 ukigawanya kwa 4 utapata inchi 11. Sasa tunakwenda kwenye kitambaa ambacho unatakiwa kukata hiyo jeje. Kitambaa chako ni hiki. Kitambaa hiki, urefu wa vitambaa vyetu tunajua ni inchi 60. Upana, kumrazi, upana wa vitambaa vyetu ni inchi 60. Lakini kwa upande wa urefu huu utakata mita 2.5, mita 2.5. Baada ya kukata mita 2.5, kwa hiyo ukikunja hizi, ukikunjua ndio itakuwa mita zetu 2.5, kwa ukikunja itakuwa ni hivi. Utakachokifanya wewe, utakunja hivi kwa mtindo wa pembe tatu hivi. Baada ya kukunja hivi sasa, tutatoa shape ya solo. Sawa? Urefu wetu tumesema ni inchi, urefu ni inchi 42, ukijumlisha na hii inchi 11 hapa, kwa ujumla itakuwa ni inchi 53. Kwa urefu unatakiwa hapa uwe inchi 53. Tunakuja kupima kutoka huku hadi inchi 53. Haya, kuna wengine hapa atakwambia Ukigeuza tepu, mimi sielewi jamani, mimi natumia gazeti na tena natumia gazeti kwa faida yenu nyinyi. Unapokata kwenye kitambaa, ile mambo ya kamera, mara umeleta mwisho, mara umerudi juu, ile inakuwa usumbufu hasa kama ni mwanafunzi. Ndio maana nakata kwenye gazeti muone kila kitu sehemu moja. Ndio maana nimegeuza tepu, ila wewe utapima kwa inchi. Hivi nikisema inchi mnakuwa hamuelewi au? Haya, urefu wetu ni inchi 53. Kwa utapima inchi 53. 53. Tunakikata kabisa hiki. Kwa hiyo huku kuna kipande kimebaki hiki. Hiki tutatumia kwa ajili ya belti. Hiki ni kitambaa mita 2.5 kwa mwenye hipsi 40. Haya, baada ya hapo tunakuja kwenye hips yetu au kiuno chetu, tumesema ni inchi 11. Kwa hiyo utapima inchi 11 utakata. Haya, kwa upande wa crotch sasa au msamba utafanya hivi. Unaweza ukampima mteja wako msamba, au kama hautaki hivyo utafanya hivi. Utachukua hipsi ugawanye kwa 4, ambao hipsi kule tukigawanya kwa 4 tumepata hips yetu ni inchi 40, ukigawanya kwa 4 utapata inchi 10. Kwa hiyo kutoka hapa hadi hapa utapima inchi 10, utaongeza na nusu inchi kwa ajili ya kushonea kule chini, kwa hiyo itakuwa inchi 10.5. Baada ya kupima inchi 10.5 hii hapa, tunataka masafa ya ile crotch, yani ile kutoa shape ya ule msamba. Kutoa shape ya msamba unapataje? Hii inchi 10 hii ambayo tumepata baada ya kugawanya hips, utaichukua tena uigawanye mara 4 tena. Kwa hiyo 10 hapa ukigawanya tena mara 4 utapata inchi 2.5. Kwa hapa utapima inchi 2.5 hapa. Inchi 2.5 kutoka hapa hadi hapa. Baada hapo utanyosha mstari wako hivi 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 na utatoa shape hivi. Kwa hiyo baada hapo utakata. Tumekata. Unaona jeje yetu inavyoonekana hivi, iko hivi, sawa. Huku utakata, huku kuko wazi. Kwa huku utakata ili kuwe kama hivi. Kabla ya kukata, wale ambao wanasema hivi, kwa wale ambao wana mzigo mkubwa nyuma, kwa ajili ya kutofautisha kati ya mbele na nyuma au mbele kuwa kukubwa, utafanya hivi. Utachukua tape Kwa sababu mbele ni kudogo, utakuja utapima inchi 1 hapa. Utapima inchi 1 na kunyoosha mstari wako hadi hapa katikati hivi. Kwa baada hapo utakata. Kwa ukikata ukija ukishona hapa, huku kutakuwa mbele, huku kutakuwa nyuma. Tunatenganisha. Kwa vipande vyako vitakuwa hivi. Huku ni nyuma. Umeiona hiyo? Unaona haya masafa haya hapa yaliyopishana. Nyuma huku ni kikubwa, mbele kufupi. Sawa? Baada hapo utapima mzunguko wa jeje yako ili uweze kukata belti. Na belti inashauri kwanza uunganishe humu, alafu ndio uje ukate belti. Kwa baada ya kuunganisha humu, wakati wa kuja kukata belti yako unatakiwa ufanye hivi. Kipande chako kilichobaki hiki utakikunja mara mbili kama hivi, na baada ya kukikunja mara mbili utapima upana wako ambao umepata hapa, ndio ambao utapima mzunguko ule. Baada ya kushona utapima, na baada ya kupima kwa upande wa urefu wa belti yako utapima urefu wa inchi 3. Utapima upana wa inchi 3 kutoka hapa hadi hapa utapima inchi 3. Kwa hiyo baada hapo, wakati wa kuja kuweka lastiki, lastiki itakaa ndani ya hii belti. Na baada hapo utakuja utaishonea kwenye jeje yako hii, utakuja kuishonea. Kwa hivi ndivyo inavyokatwa jeje ya mkubwa. Kama kutakuwa na swali utauliza.